Lima, habari ya wewe?
Ah, bwana, mimi niko poa kabisa.
Mambo yanakwenda.
E bwana, mambo yako bul bul, mambo yako bie, mambo yako mukide, mambo yako shwari kabisa.
Background yetu imependeza, iko vizuri sana.
Si ndio maana ya Simba? Ndio ukubwa wa Simba.
Ukubwa wa Simba na vitu kama hivi.
Tumeona mzigo kama huu, Simba Queen ya. Usifanye masiala.
Simba Queen bwana amekabidhiwa sasa usafiri basi hilo.
Yeah. Wamekabidhiwa usafiri kutokana na ukubwa wa klabu. Sasa hivi Simba limekuwa lidude limoja likubwa sana Afrika. Simba Queen nayo imekuwa kubwa. Ukiangalia wachezaji 12 wako Afrika Kusini wanacheza timu ya taifa. Bado kwa wakubwa napo wachezaji 10 wako timu ya taifa. Unaona ukubwa wa Simba? Huo ndio tunaozungumzia ukubwa wa klabu.
Kwa haya mafanikio ambayo tunayaona kwa Simba Queens kwa siku hizi za karibuni, nyinyi kama washabiki wa Simba, kwenu inakuwa ni faraja kwa namna gani ama kiasi gani?
Yaani mimi nazidi kunenepa kila kunapoitwa leo. Ukiniambia habari ya Simba tunazidi kunenepa, unaona bodi inazidi kuwa kubwa. Yaani hunijui nina njaa, hujui nimeshiba, yote kwa ajili ya Simba Sports. Yeah.
Vipi mmefarijika sasa kuona Simba Queens na wao wamepata usafiri wao?
Mimi ni mdau mkubwa sana wa Simba Queen. Yaani nakumbuka toka tunakaa Sukita. Kuna sehemu kule Tabata wanaita Sukita. Tuko tunafanya mazoezi, watoto tunanunua maji ya Kandolo wanakunywa pale. Mimi nabeba katoni zangu za maji kwenye bodaboda napeleka watoto wakanywe mazoezini. Timu ikiwa chini ya mwalimu Mgosi na mwalimu Haji. Lakini sasa hivi kila kunapoitwa leo Simba inazidi kupanda juu. Yeah.
Tunaona sasa Simba Queens wanakwenda kuwa na mafanikio kwa kiasi kikubwa, naweza nikasema hivyo kwa sababu safari tulizungumza siku hiyo na viongozi mbalimbali wa Simba wakasema safari jinsi ilivyokuwa haikuwa nyepesi. Mwanzo watu walikuwa wanachukulia kama soka la wanawake kikawaida tu, lakini sasa hivi watu wameanza kulitolea macho. Nini unakiona kwa Simba Queens sasa hivi na safari yao?
Na ndio maana juzi wamechukua kombe kubwa, kombe zuri kuliko hata la ligi kuu ya NBC iliyopita.
Haiwezekani bwana.
Nakwambia kombe la Simba Queen ni zuri kuliko lile jagi walilochukua Utopolo.
Mwakitalima, lakini nyie mngelipata.
Hapana, tungewaambia waboreshe kombe. Kombe lile mara ya mwisho alilichukua Simba Queen 2020 kama lile tu. Kwa hiyo kombe walilopata Simba Queen juzi ni kubwa, ndio makombe yenye ubora, ndio makombe yanayotakiwa kushindaniwa na vilabu.
Kwa Simba Queens hii italeta chachu kiasi gani kwa waendelee kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa?
Ndio maana tumeamua kusajili timu ina wachezaji wa mataifa zaidi ya 7 pale, ndio ukubwa wa klabu ya Simba. Sasa hivi tunazungumza kusajili wachezaji kutoka Ulaya, tunazungumza kusajili wachezaji kutoka bara la Afrika, bara la Asia. Ndio ukubwa wa klabu ya Simba.
Nazungumza na shabiki ama mwanachama wa Simba Sports Club Justin Mwakitalima. Sisi kazi yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Turudi sasa kwa Simba Sports Club.
Na
Namna ambavyo unaona walikwenda kule Sudani, wamecheza michezo miwili ya kirafiki ya kimataifa. Mchezo wa kwanza waliibuka kwa ushindi mnono magoli 4-2. Lakini mchezo wa pili dhidi ya Al Hilal wakapoteza kwa goli 1. Mnakuja kesho sasa wanakwenda kukutana na AS Arta Solar 7 pale kwa Mkapa. Ukiangalia timu yako unaionaje na hii michezo ya kirafiki ya kimataifa waliocheza?
nataka nikwambie kwamba ogopa sana klabu. Mwalimu Zoran Mark alifanya kitu kimoja kikubwa sana Sudan. Kwa nini nakwambia alifanya kitu kikubwa sana Sudan? Wachezaji 10 wako timu ya taifa, wachezaji wawili majeruhi, alafu timu inakwenda kupambana na majiant ambao wamekamilika. Wale Asante Kotoko walikuwa wamekamilika. Golini Simba ina goalkeeper namba 3 hatari, alafu mnyama anakwenda kuibuka kwa goli 4. Anakwenda kucheza mechi na El Hilal ikiongozwa na kocha Florentins Ibenge. Nadhani wengi wanamjua Florentine Ibenge toka Simba anacheza na AC Vita mpaka Ibenge anakwenda RS Berkane, sasa amekwenda Al Hilal. Amekwenda kukutana na kikosi cha Simba ambacho bado wachezaji 10 wako timu ya taifa, wachezaji wawili majeruhi, na amepambana. Wale hawakuamini kilichowatokea, wametufunga goli moja nalo kwa bahati, lakini wameangalia ukubwa. Sasa ninawahofia wenzangu watakao kwenda kukutana na El Hilal kwa mpira ule na kwa mpira hili wanalolicheza, tutayaona maajabu ya Musa, tutaona vitu vingi vitatokea. Kuna watu hawataamini kitakachokuja kuwakuta kutoka kwa El Hilal.
Mbona unaamini kwamba kwa Simba Sports Club El Hilal waliwafunga goli 1-0? Unaamini kwamba waliwabahatisha, lakini kwa hawa ambao watakutana nao wewe unaamini kwamba watakutana na pira kubwa. Kwa nini imani yako kubwa iko hivyo?
Hawana timu, wana watu tu. Hivi juzi wamemuongeza mkimbia riadha. Juzi wanatutisha, tunafanya surprise, wametutisha usiku, watu hawajalala usiku, wanasubiri, kumbe unaenda kutuletea mkimbia riadha, halafu wanakwambia amewasumbua.
Mkimbia riadha tena alikuwa anasumbua, lakini
Amecheza mechi ngapi ya RS Berkane?
anarudi.
Amecheza mechi ngapi ya RS Berkane?
TK Master Tuisila Kisinda.
Hakuna kitu kama hicho. Ngoja nikwambie kitu. Wanakwambia wamevunja mkataba, wasitufanye sisi watoto, wawafanye watoto mashabiki zao, wasitudanganye.
Kumbe amefanyaje?
Yule mkataba umekwisha, wameshindwa kumuongeza mkataba kutokana hana viwango vya kucheza RS Berkane. Ndio maana wale wamekwenda kumchukua kama wameokota dodo chini ya mwembe.
Bwana Tuisila mbona yuko vizuri tu. Na hapa sasa hivi naona huko
Yuko vizuri kwa walio wadogo wenzao, lakini sio kwa klabu kama Simba inayoongozwa na beki Enock Inonga Baka, inayoongozwa na beki Mohamed Otala. Sijui ni shida hii.
wapo wanaosema kwamba Simba kazi wanayo, kuna wachezaji ulimi utawatoka. TK Master Tuisila Kisinda karudi, anakimbia namna hii.
Okay. Labda nikwambie kitu. Wao wanaifikiria Simba. Yaani wamekaa katika vichwa vyao, wamekaa katika mambo yao, wanaifikiria Simba. Simba haiwafikirii wao. Sisi tunawafikiria RS Berkane, tunawafikiria Ahali, tunawafikiria Raja Casablanca, tunawafikiria watu kama Zamalek ambao wamechukua ubingwa pale Misri, tunafikiria vilabu vikubwa. Sisi vilabu vya Tanzania vya kawaida tu, kama tunacheza na Lipuli, kama tunacheza na Mbeya City. Wengine hao waache wao, wanasema wanasajili kwa ajili ya Simba. Sisi tunasajili kwa ajili ya wakubwa wenzetu.
Na mzee wa kutetema kaongeza miaka. Fiston Kalala Mayele.
Sasa hapo waandishi, hebu mjaribu kutusaidia. Walikwambia amesaini mkataba wa miaka 2 huyo ndugu yao, lakini juzi tena wanasema ameongeza mkataba wa miaka 2.
Mayele
Sasa ina maana kasajili miaka 4. Ina maana alivyokuja alikuja kwa mkopo. Tunayo mengi, hatutaki kufukua.
kwa alikuja kwa mkopo, hakusajiliwa
Hatutaki kufukua, tumeamua tukae kimya. Wale walihangaika walikuja kwa mkopo, na kama walimsajili kutoka klabu waliotoka, watuonyeshe mikataba kama wanavyoonyesha wachezaji wengine. Wasitake kutudanganya, wasilete longolongo kwenye mpira, wasubiri mwana kulitafuta mwana kulipata. Trip hii afe Masai, afe kipa, afe beki, afe Mang'ati, watapata shida. Mwamba amekaa pale juu na shida anayo moja, akikaa pale juu anaweza akashuka masaa 2 dakika 30 alafu akarudi pale. Mwanaume akikaa juu,
kwamba mpaka msimu wa ligi kuu NBC unamalizika Simba ashuki pale.
watulie. Nimesemaje? Wana Simba wanywe mtoli, nyama watazikuta chini.
Bado niko na wewe Justin Mwakitalima.
Twende tu mama.
Naendelea kuzungumza hapa na mwanachama lakini pia shabiki wa Simba Sports Club Justin Mwakitalima. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Lakini pia Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Tanzania Prisons. Mwakitalima, kwa hiyo unasema kwamba nyinyi pale Simba mkishuka yani mtakuwa masaa tu, baadaye mnarudi pale pale na msimu unakwisha, mnachukua ubingwa namna hii.
Waswahili wanakuambia inshallah dua kila laheri. Mwenyezi Mungu msimu huu atasimama na Simba Sports Club, kwa sababu sisi ndiyo tumeifanya Afrika ijulikane, Tanzania Afrika. Sisi tumeifanya Tanzania ijulikane ukanda huu wa CECAFA, sio kwa Simba Queen, sio kwa Simba kubwa. Yani ubora wa Simba ikiongozwa na mama. Unajua nchi ina wakina mama watatu tu, kama ninavyokuambia kila siku. Nchi hii na akina mama watatu tu, Mama Samia Suluhu Hassan, Tulia Ackson pamoja na Barbara Gonzalez.
Ndio wanaongoza sekta ambazo zinatambulika Afrika.
Tuje kwenye mchezo wenu wa kirafiki wa kimataifa, Simba Sports Club dhidi ya ASR Solar 7 kutoka Djibouti, mchezo ambao utakwenda kuchezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ukiangalia wale ile timu na unaona kina wapo akina Solomon Kalou pale. Itakuwaje huo mchezo? Mnahisi mtatoboa dhidi yao na itakuwa ni kipimo sahihi kwa Simba kwenda kucheza nao kwa ajili ya mechi za kwa ajili ya michuano ya kimataifa?
Solomon Kalou tayari maji ya jioni. Solomon Kalou tayari maji ya jioni.
Kwa maana gani? Mbona bado anaupiga mwingi tu?
Wewe umeanza kumsikia Solomon Kalou naona huko darasa la 4 wakati anacheza Chelsea. Miaka 7, 8, 9, 10 iliyopita. Kwa hiyo atakuja kukutana na Papa Osman Sako, atakutana na mtu locomotive pasi lula, pasi milioni 350, pasi 680, kilomita 9,000, Clatous Chota Chama. Atakwenda kukutana na kijana mdogo Peter Banda, atakutana na Okla katikati, atakwenda kukutana na Moses Phiri, atakuja kukutana na mabeki wakati kama Mohamed Otala. Solomon Kalou wa kawaida tu. Waliondoka hapa, kuna watu walikuja, walikutana na Simba, ilikuja Sevilla, klabu kubwa duniani, lakini walikutana nacho kitu pale kwa Mkapa 5-4, sio masiala. Kwa hiyo
Lakini pia yupo Tadeo Lwanga kutoka ambaye alikuwa mchezaji wenu.
injinia nyumbani kwake tunamjua vizuri, anaijua Simba, na ye mwenyewe nadhani amewaambia hiyo timu anayocheza kwamba tunacheza na mabingwa wa Tanzania, mabingwa mara 4 mfululizo, tunacheza na watu wanaokwenda kucheza mashindano makubwa ya Afrika. Kwa hiyo sisi hatuna shida nao, kama uamini kesho watakufa kwa Mkapa mapema tu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.